Na tunaongelea hii hivi karibuni tumeona kuna video ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya msanii wa South Africa huko anaitwa Cassper Nyovest ambaye alikuwa kwenye stage, lakini mashabiki wakawa wanamshika sehemu ambazo sizo jamani. Yani huyu wanamshika mshika, yani hatari, mambo mbali mbali yani. Sasa tunauliza yani mipaka yetu sisi mashabiki kwa wasanii inaishia wapi? Kwa sababu sasa yani we kweli mpaka unamuingiza mtu mkono kwenye kaptula yake huko, unatafuta nini? Anatumbuiza huku jukwaani, wewe umeenda pale huku kule mkono kule, ni nini unachokitafuta kule?
Unampenda
Kule.
Yes.
Wewe unampenda kule, unapenda muziki wake.
jamani,
Nampenda like yani, lakini una vitu vingine
Hey! Na yeye
kuna mipaka
unajua
amesimama tu pale, sio anasikia raha, sijui ana nini, yani
bwana.
yule naye
kasimama yuko tu.
Mwenyewe alikuwa anasimama tu, yani yuko za hey, enjoying himself as if
while aliendelea kuimba tu yani. Yani utafikiri alikuwa jeshini. Unajua kuna wakati mwingine jeshini.
No, honestly speaking, nimeona vitu vingi sana kwenye ma celebrities wanavyoface, watu wanawarushia nguo za ndani, yani asikwambie mtu,
Yes. Yes. Trey Songz nakwambia hizo nguo za ndani zinavorushwa hapo kwenye stage, sio kina Usher, Chris Brown.
umeelewa? Kwa hiyo ni jinsi mwanamke, kwa sababu yule ni a male artist na mwanamke, yani normally inakuwaga hivyo, sio kila mwanamke, wanaitwaga groupies. Wale wanawake wanapenda kufata ma celebrities, wanapenda lifestyle yao, wanapenda kwenda kwenye tours nao, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mwenyewe anaona kwamba labda akimfanyia hivyo anaweza kumuita akawa miongoni mwa, yani ni lifestyle yao, ni jinsi wanavyoishi na ndo na unajua ile washabiki damu. So me I don't see a problem as long as wasifanye too much. Kwa kweli ile ya huyu kaka huyu,
Cassper Nyovest imeenda mbali zaidi
Cassper Nyovest
kwa kweli walienda mbali sana.
kimkono.
walienda mbali sana.
Nimeona watu wanafanyiwa vitu tofauti, lakini kwa hivyo si hivyo, yani tena Kiafrika Afrika kwa kweli da, yani ilikuwa ni shida. Afu na mwenyewe yuko kasimama hivi ana enjoy nini. Kuna mmoja huyo kaka mmoja nakumbuka, sijui alikuwa ni Nigeria gani hivi anaimba, akaenda sijui alikuwa Davido, sijui alikuwa nani, akaenda akamrukia akambeba hivi, yani mkaka katoka kwenye crowd, so excited kumwona huyu artist ana perform, akaenda akamrukia kwenye stage, akawa kama kambeba hivi. Sasa yule jamaa unajua ni alikuwa kama, unajua kuna wanaume wa Kiafrika yani kaka shocked, akaona huyu mwanaume gani, yani afadhali hata
Amepata shock.
Mbebaji hivi yani,
mwanamke angekuja, yani ingeeleweka. Alimpiga mateke mangumi nini huyo.
Akaona mbona haya mambo ni mbali mbali haya.
Yeah, so it's not nice that mapenzi.
Ni ngumu sana kusema una control vipi namna ambavyo mashabiki wanavyokukubali, namna ambavyo mashabiki wanavyokuwa excited, labda pale wanavyomuona Boke kwa mara ya kwanza, pale wanavyomuona Dela kwa mara ya kwanza.
Yeah. Excuse me.
It's okay. Mara mimi nilikuwa naona yani tuko kwenye TV like ni issue ambayo sio ya hivyo, lakini siku zinavyozidi kwenda my dear, tarehe 30, ilikuwa tarehe 29 ile nilienda kwenye event moja ya Ruben Ndimbo ambayo tulikuwa naye hapa siku ya karibu tunaelekea mwisho wa mwaka.
Ndimbo. Yeah.
Yani ile event imeisha. Boke, Skola naomba tupige picha, huyu anakushika, Skola naomba tupige picha. Unajua paka nilisweat, umeelewa? Lakini unaona kabisa yani pale mtu anapokuwa excited. Mimi naona mimi si ni mtu yani unajua sasa mimi ni mtu tu wa kawaida na nini. Lakini unaona ile shurba, huyu anakuja anakushika na mimi nataka, huyu akitaka na mimi tupige wote, mimi nataka mimi mwenyewe unatoka mimi nataka tukapige kwenye red carpet. Mimi nataka twende tukapige pale. Yani ilikuwa ni shurba kweli kweli, wakuvuta nywele, wakutaka niwasainie vitabu walivyonunua pale, wakutaka nini. Nili respect kwa sababu ni sehemu ya shabiki. Yani ukiangalia ile sura yake unaona ni amefurahi.
Yuko excited.
Yani mimi najiona watu kawaida. Sababu mbona Skola ni mtu wa kawaida, lakini vile mtu anavyokuona ile amekuja kuona macho kwa macho. Imagine mimi siku napatana na Nyashinski, mimi nafanya nini yani?
Kwa kweli shoga yangu utanitia aibu mimi, sijui sura yangu nitaiweka wapi.
Tagalaga. No, unajua anaweza kufreeze yani akakaa hivi yani kwamba
Yani naweza unaweza ukawa yani hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ni moja kati ya watu ambao yani
in shock.
Yes.
nimetokea ni kuwapenda. Yani mimi siku haipiti sijasikiliza nyimbo ya Nyashinski, nyimbo zake zote naimba ni kama tumetunga naye. I always comment. Mimi si comment kwenye post za watu, lakini kila anachopost Nyashinski I always repost na kucomment. Ile shabiki kindakindaki, ule ushanielewa? Ushakutana na wale mashabiki, unakuta mtu shabiki wa Yanga, unaona shabiki mmoja wa Yanga, Mwenyezi Mungu amrehemu, alifarikige, alikuwa anaitwa Ali Yanga. Alikuwa Yanga ikifungwa analia, anaumia, yuko radhi kwa lolote. So kuna wakati pia kuna muda huwezi kuzuia, lakini ni sisi sasa usi entertain. Cassper Nyovest alikuwa ana entertain kabisa, ame relax mwenyewe, anaendelea kuimba, anaendelea kufanya hivyo, umeshanielewa? Itakapozidi sisi Ilizidi.
Lakini pale Ilizidi. Yaani kusema kweli ilizidi kabisa kwa sababu yani
Ilizidi.
Ana feel, yani wale watu walikuwa wana feel yani like hivi nimemshika boke hivi.
mambo yale, yes. Yes.
Aya, sasa mtoto wa kiume angeenda angemshika pale, angejua mkono wa mtoto wa kiume wa mtoto wa kike.
Lakini sasa nishike. Kwanza hata alikuwa anaona ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yes, yuko huko anaimba.
Sasa just imagine jamani. So
Yaani inabidi na sisi wenyewe tujiwekee mipaka kwa sababu hawa wasanii au watu maarufu nao ni binadamu, wanachoka, wanachoka kabisa. Juzi nilikuwa naona Cardi B alikuwa analalamika sana alivyokuwa Australia kwamba watu ile wanataka piga picha sijui nini nini, akakataa hadi mpaka huyo mama akamwambia ndio maana mume wako amekuacha, sijui amekucheat, kwa sababu tu amekataa kupiga naye picha.
No, vumilia tu, jitahidi.
Amechoka, ametoka Marekani mpaka Australia ni flight ya masaa kama 18, umeelewa?
umechoka wewe, una mtoto
Yes.
Amejifunika nguo, kachoka, mashabiki wanataka kupiga naye picha, kachoka. Yani ile kuambia kwamba kuambia no, kuambia kwamba kwa sababu we have to understand mwisho wa siku ni binadamu
Just respect their presence because
kabisa. Mimi mwenyewe naelewa.
amechoka. Kuambia kwamba I'm sorry, nimechoka, kamtukana hivyo, ndio maana mume wako kakuacha, sijui kakucheat, umeelewa?
kafurahi amekuona, respect that.
Sasa ndo mpaka nani matusi, ndio maana tunaongelea mipaka sasa ya sisi mashabiki.
Unajua sasa kuna mipaka.
Yaani yes, tuwe tunamuelewa yule mtu kwa sababu naye ni binadamu.
Wakati mwingine tuwe tunamuelewa mtu. Lakini sasa I'm happy, yani
Aya, nimekataa kupiga picha na wewe unaanza kunitukana kama hivyo, unaniambia ndio maana mume wako amekuacha, mume wako amekucheat. Inahusu vipi unajua?